Tupo eneo la Vijibweni hapa Kigamboni na leo tupo na mashabiki mbalimbali wa timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Tutapiga stori mbalimbali kuhusiana na mambo ya usajili, kuna watu wamepewa thank you na nini na vitu kama hivyo hapo. So napenda tu nikukaribishe uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mjadala uliopo mezani, tutaanza na swala la thank you. Tumeona kuna watu wamepewa thank you ikiwemo Miquissone. Tunaanza kwanza na swala la Miquissone. Je, kwa wana Simba, nipo na mashabiki wengi hapa ni wa Simba, tuweze kujua je, ile thank you aliyopewa Miquissone je ni sawa? Tunaanza na bosi hapa. Tutaanza kujitambulisha alafu tueleze.
Mimi naitwa Mjaka Muhammad, mkazi wa Kigamboni, maeneo ya Vijibweni Darajani. Ni mshabiki wa Simba. Kiukweli kwa thank you ya Miquissone, mimi binafsi imenigusa sana kiukweli, kwa sababu nilikuwa nalalamika sana yule mtu nafasi hajapewa nafasi kiukamilifu. Nafasi zake zilikuwa ni hizo hizo tu za naweza kusema za kunjunga tu, yani dakika chache. Kiukweli sawa hakuwahi kuperform kama tulivyomzoea, lakini ilitakiwa wapewe muda. Kiukweli ndo basi tu. Kwa kuwa ishamulika hivyo basi acha iwe hivyo.
Haya ni maoni yake bosi, labda tusikilize watu wengine nao watatueleza nini hapa. Kaka mkubwa.
Mimi naitwa Kachima maarufu Kibdi hapa. Kwa swala la Luis Miquissone au Konde Boy. Unajua bwana, mara nyingi huwa inategemea falsafa ya timu na mifumo ya makocha. Sawa sawa. Yawezekana imeonekana katika usajili unaofanyika kuna mawinga wazuri zaidi ya Luis Miquissone. Kwa hiyo habari ya kusema aendelee kupewa nafasi, tumgoje ngoje, tumsubiri, ndio maana tunachukua nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao kama tunafanya reform, waje wachezaji wazuri, wakifika tuwe na imani kwamba watakliki na mifumo ya kocha atakayekuwepo. Hata hao viongozi waelewe falsafa au filosofi ya Simba, kocha atakayekuja aielewe filosofi ya Simba, wachezaji watakaoletwa waendane na falsafa za Simba. Sio falsafa ya Simba tunasema pila biliani, alafu unatuletea kocha Robertinho. Sawa? Ana aina ya mifumo ambayo anaiamini yeye. Matokeo yake ushindi tunapata, lakini mashabiki hawana furaha kwa sababu ya mifumo na falsafa za kocha zipo kinyume na mifumo ya falsafa iliyotengenezwa ndani ya Simba kwa miaka hiyo aliyokuwepo mwekezaji wetu Mo, au wengine wamezoea kumuita mfadhili tajiri tunayetamba naye mjini. Sawa sawa, japo wapo wachache wachache nani wanampiga piga madongo, lakini sisi tunatamba na Mo mjini kwa sababu tunaamini mambo atakayotufanyia mwaka huu yawezekana ni zaidi ya huyo mchezaji mnayemuita Miquissone, na mnashangaa kwa nini kaachwa na Simba. Sawa sawa, mabadiliko yatakayofanya mchezaji ambaye ni bora aje Simba. Hatuwezi kung'ang'ania tu bana Miquissone kaja akakaa karibia msimu mzima hajapata muda, tujiulize kwa nini? Au angeulizwa makocha waliokuwepo kwa nini Miquissone alikuwa hapati muda, wangetupa majibu. Sasa inawezekana si mashabiki tunaishi katika wakati uliopita wa Miquissone, sio wa sasa. Sasa tunahitaji tuishi katika wakati huu na ujao. Yaani mimi hata Chama ingewezekana hata Chama. Ikiwezekana hata apewe thank you, ili mali kibunda kiwepo cha kumleta mtu ambaye zaidi ya Chama au analingana na Chama, lakini tupate damu changa, damu mpya itakayofanya kazi. Tusing'ang'anie wazee. Mimi yangu hayo, hata kama Chama sio Miquissone tu, hata kama Chama ingewezekana apewe thank you. Yawezekana Chama mbadala wake umekosekana, kwa hiyo inabidi endelee kuwepo mwamba wa Lusaka. Lakini kama Miquissone inaonekana mbadala wake wako wengi, anacheza mbavu ya kulia, tuna Kibdi. Sawa sawa.
Dude letu lile linapanda na kushuka, mapafu ya mbwa sijui ya punda, unaelewa? Anatanua uwanja, anakaba na nini, sio nale nale. Kwa hiyo ni hayo, tupate benchi zuri linaloendana na falsafa ya Simba, tupate wachezaji wazuri wanaoendana na falsafa ya Simba. Mashabiki sisi tunataka furaha. Maneno maneno hao wacheni wanachama wanaongojea hulwa hulwa hulwa, lakini sisi mashabiki tunataka furaha. Aondoke Nixon, aondoke Chama, aondoke nani, lakini mwisho wa siku sisi tunataka furaha, sio kupigwa goli 5.
Kwa hiyo labda unachotuhakikishia kwamba kwa usajili mnaofanya safari hii Simba, unahisi utakuwa ni moto kweli kiasi kwamba Yanga wajipange?
Tunahisi hivyo, tumechoka kuwa wanyonge. Sawa, tumechoka kuwa wanyonge. Wenzetu wale wameungaunga miaka mingapi? Miaka karibia 4 sijui 5 wanaunga tu. Walikuwa wanasajili wale kila msimu wachezaji 10, 13, na wengine wanakuja mechi ya dabi siku hiyo ameshuka jana anacheza kesho, baada ya kutoka kwenye bakuli. Si mpaka wamekuja wamejipata, wanatunyanyasa sasa hivi. Sisi tulishindwa kumaintain ule ufalme wetu. Kwa hiyo kwa sababu tumestuka, tumejua tumekosea wapi, acha vije vyuma. Tusing'ang'anie fulani abaki, tuangalie hao wanaokuja ni vyuma. Sasa hao wanaotuletea kama sio vyuma ndo tuje tuwahukumu. Tusianze kuishi sasa hivi katika wakati uliopita, tuishi katika wakati unaokuja. Tuone vijana wanatuletea ni vijana wenye uwezo. Sawa sawa, vijana wewe wana uwezo, wadogo. Maana kila siku tunaambiwa Simba inakuwa na wachezaji wazee wazee. Kweli tunachoka na sisi tukiangalia una Saido. Japo ametusaidia saidia, lakini ndo hivyo mzee. Tunataka tuone vijana ambao wanaweza kutiririka. Kama pasi, kama pila biliani, tuone biliani ikiliwa uwanjani. Sio maneno maneno.
Lakini hao wazee unawapiga madongo ndio waliwafikisha nyinyi kule ambapo mlifika, mlicheza kimataifa na nini. Hao wazee walipambana na nyinyi angalau mkafika kule juu.
Ndio maana nimekwambia hivi, walipambana. Walipambana manake nyuma. Tunahitaji tulipofika tuendelee mbele. Kwa hiyo tutapambania hapo hapo. Tunaona tumeshika nafasi ya 3 badala ya pili. Tumeshuka tumepanda. Sawa, huyo Jobe huyo unatuambia ana miaka mingapi? Jobe ana miaka mingapi?
Sasa bado tunaendelea na majadiliano na tunaendelea kuwasikiza mashabiki wengine wa Simba, tusikilize maoni yao kuhusiana na zile thank you ambazo zimetembea ikiwemo kwa Jose Miquissone, lakini pia kuna wengi tumeona. Hebu tuendelee kuchukua maoni kwanza kwa wadau mbalimbali.
Mimi nafikiri itakuwa hivyo, tutafikia katika ile hatua ile tunaofikia. Na ile miaka mitatu ile ya nyuma tutafikia katika kiwango kile. Mimi sina maongezi mengi bwana.
Labda unahisi mwingine nani anafaa kupewa thank you pale Simba sasa hizi ili kuitengeneza Simba ikawa nzuri zaidi?
Hapa thank ni kiongozi tu mwenyewe tu mwenyewe.
Asante sana, tunaendelea, tupo kwenye kijiwe chetu, tunaendelea kupiga stori na wadau mbalimbali kuhusiana na mpira wetu unavyoendelea. Labda kuna mzee mwenye maoni kidogo, labda kujazia hapo kidogo.
Naam. Kwa jina naitwa Mzee Saleh bin Saleh. Simba kama Simba, Simba si timu ya mchezo mchezo. Simba ndo yenye sifa hapa Tanzania, yenye matokeo, yenye kuleta matokeo, yenye kuleta matokeo chanya, yenye kuleta matokeo ya kimataifa. Sasa leo hii Simba imebakia kuwa inashika mkia, manake Simba kuwa nafasi ya tatu ni kama vile imeshika mkia. Sisi kama wapenzi wa Simba, sisi kama wanachama wa klabu ya Simba, tunapoiona Simba inasuasua, kwa kweli hata upande wa uongozi wa ngazi ya juu ya Simba vile vile watakiwa wajitathmini, kwa sababu kuwapa thank you wachezaji baadhi kama kina Saido, bwana mdogo yule Shuabo, nani Miquissone, ni sawa, Lakini na viongozi vile vile wajitathmini, tusipelekee tu thank you kwa wachezaji ikawa viongozi ndo ilikuwa ni tatizo kubwa. Vile vile mimi najikita kwa upande wa viongozi. Viongozi wanapoiwacha Simba inasuasua, inashika nafasi ya tatu, wakati Simba halapetu pale tulifikia kufungwa goli 5 na Yanga, wakati goli 5 huwa ni za Yanga. Kufungwa goli 5 6 ndo Yanga ndo mahala pake, sio Simba ifungwe goli 5. Hasa kwa sura hiyo, sisi kama wana Simba hatukuwa tunajisikia vizuri kuzomelewa na majirani zetu, watani zetu kwa kufungwa goli 5. Watuzomee kutufunga kibahati mbaya, lakini Simba ndo yenye sifa ya michezo ya kimataifa, kwa sababu hata Yanga kufikia hiyo hatua sana kabebwa na Simba. Simba ndiye iliyepelekea Yanga kupewa nafasi kupitia juhudi za Simba. Sasa kwa sura hiyo, thank you za wachezaji waliopewa ni sahihi. Kocha, uongozi umeona ni watu ambao wametumikia Simba tayari wameshafikia kiwango chao cha kwamba hawa wamechoka, ikiwezekana wakapumzike au watizame timu ambazo zinaendana na mfumo wa uchezaji wao kwa sasa hivi. Taji matokeo na matokeo yenye kutuletea matumaini. Mimi nafikiri maoni yangu ni hayo. Nimejikita sana kwa upande wa uongozi. Viongozi wajitambue wa Simba. Viongozi wa Simba wajitambue, wajue kinachowaweka pale ni kutengeneza timu ilete matokeo yenye kuwafurahisha wanachama. Sio kuwepo tu katika uongozi mradi yeye ni kiongozi alafu huelewi kinachokuweka pale. Hapana. Kiongozi ambaye anaonekana ni sijui nisemeje, ni bora basi atupishe akae pembeni, waje wenye uwezo wa kuipa msukumo Simba ili ilete matumaini, ilete furaha kwa wana Simba. Yangu ni hayo.
Asante.